Asante sana, asante tena Baba wa Kivita na historia ya dunia. Sasa wanasema Waswahili ya kwamba usipoifahamu historia yako, usipoifahamu historia yako ni ngumu sana kujua unaenda wapi, ni ngumu sana kujua unakoelekea. Usipoifahamu historia yako utatumika, utatumikishwa, utafanywa kuwa mtumwa usipoifahamu historia yako. Kwa hiyo ni vyema na ni vizuri sana tukasoma vitabu mbalimbali sana sana kuhusu bara lako la Afrika, utamaduni wake, viongozi wake, utu wake, mipaka yake, tamaduni, mambo mengi usome, utakuwa ni mtu mwenye maarifa makubwa sana. Sasa basi, historia huwa ni mwalimu mwema sana, huwa ni mwalimu mzuri sana, na wanasema wataalamu kwamba history predict the future. Always history predict the future. And history sometimes it repeats itself. Kwamba historia wakati mwingine ina utamaduni na historia ina utamaduni wa kujirudia jirudia katika historia. Burkina Faso, Mali na Niger wamejikomboa kifikra, wamefunguliwa kifikra na Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB, mkombozi wa wanyonge. Kama ilivyowaambia kwamba Vladimir Putin amewafungulia njia. Niliwaambia mwaka jana, Vladimir Putin amewafungulia njia. Muwe viongozi wetu, fuateni. Simaanishi kwamba muwe kama Vladimir Putin, hamwezi kuwa kama Vladimir Putin, huwezi kuwa kama yeye. Yule ni jasusi, yule ni mtaalamu, yule ana misimamo, anasimamia maadili, ni mtu wa Mungu. Sio nyewe huku viongozi huku Afrika, je, mnaapa mmeshika huku Biblia, mmeshika huku msaafu, mwisho wa siku mnapoingia madarakani mnaenda kinyume na misaafu na Biblia ambayo mlitumia mkiwa mnaapa, mnaenda kinyume kabisa. Alafu baadaye mkikosolewa mnasema oh, ziheshimuni mamlaka zilizoko madarakani, mnatumia misemo ya Kirumi. Lakini Warumi hao hao wakaambia kwamba homo honto isi, wanaambia homo honto, kwamba kumbukeni na nyie viongozi kwamba leo tunawapa vyeo, leo tumewapa vyeo vikubwa, mmekuwa viongozi wetu, lakini chonde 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 chonde, kumbukeni na nyie kwamba nyie ni binadamu. Unapokuwa umeshikilia mamlaka pale juu on top, kumbuka kwamba ni binadamu na kufa ni lazima. Na viongozi wenyewe wanafikiri wao hawawezi kufa. Tukishakuwa kiongozi anahisi kama vile anaishi milele. Ni homo honto, homo honto. Uwe rais uwe nani, utakufa tu. Homo honto. Alafu Warumi hao hao ili kulinda serikali zao wanasema kwamba eti ziheshimuni mamlaka zilizoko madarakani, kwamba hata kama mamlaka inafanya blunders, inafanya upuuzi, inaendeshwa nchi kihovyo, bado tuendelee kuziheshimu tu. Sasa Niger, Mali, Burkina Faso, Niger kwa kina Ibrahim Tiani, Niger kwa kina Abdurahman Tiani, Mali, Assimi Goita, Burkina Faso, Ibrahim Traore wamesaini mkataba, wameunda umoja wao wa kujihami.
Wameunda umoja wao wa kujihami. Kwa sababu wakati mwingine hawa manyang'au, hii Afrika imechanganyikiwa, imevurugwa, vibaraka ni wengi. Wale watu wanaenda na muda. Sasa nenda kaguse pale Niger, nenda kaguse pale Mali, nenda kaguse Burkina Faso, uone timbwili lake. Umeundwa umoja wa kujihami, mataifa matatu magharibi mwa Afrika, matatu wameunda umoja wa kujihami. Nafanya masiala, nyinyi mnaongoza nchi kimatukio matukio, mnaongoza nchi kienyeji hapa, hata mujielewi, mnaendesha nchi kimazoea mazoea. Nchi inaendesha nchi inatakiwa kiongozi ambaye yuko mbele ya muda, mbele ya muda. Kiongozi mwenye maamuzi magumu. Akili kubwa, sio unakuwa na kichwa kikubwa afu akili za mende, akili kubwa. Hasa mataifa yale, kumbuka Niger ilipofanya mapinduzi tarehe 27 na 26 27 mwezi wa 7 kuelekea mwezi wa 8. Ikumbukwe kwamba itokea mataifa ECOWAS wanataka kuvamia, Ufaransa anataka kuvamia, sijui nani anataka kuvamia, wanataka kuvamia nchi inataka kuvamia vamia tu. ECOWAS ambao wanatumika na magharibi. Eti Marekani na anasema ECOWAS usiogope ECOWAS, wewe vamia tu, tutakusupport. Kuna mpuuzi mmoja anaitwa si nani bora, kiongozi wa Niger, wa waasi wa Niger Delta, akasema na mimi niko tayari, na mimi niko tayari kumpindua Abdulrahman Tiani, kama niko tayari kama mtaniunga mkono. Wakaibuka watu wengi, wapuuzi wengi, vibaraka wengi, wote wataka eti waipindue serikali ya kijeshi ya Niger. Ibrahim Traore akasema thubutu yenu, thubutu yenu, aguse mtu aone hapo. Tukaona Burkina Faso, tukaona na Mali wakatoa vikosi vyao kwenda kuisaidia Niger. Chad yeye, oh, mimi sihusiki, Chad mimi sihusiki, akajitoa. Benin naye yupo yupo tu. Sasa hivi Mfaransa anaunda kambi nyingine upande wa pili huku Senegal, Ivory Coast, sijui na Benin. Kuna kambi nyingine ya kijeshi inaundwa huku ambayo inaisimamia Mfaransa. Sasa kuna kambi nyingine imeundwa, kambi yenyewe sasa Mali, Niger, Burkina Faso wameunda umoja wao wa kujihami Afrika Magharibi. Ndio maana halisi ya uongozi. Ndio maana halisi ya uongozi. Huwezi kuwa kiongozi ambaye upo tu. Lazima kiongozi ufikirie mbele. Lazima kiongozi uchangamshe nchi. Lazima kiongozi uwe na mawazo mapana mpaka dunia ikushangae. Kiongozi unakuwa na fikra finyu. Unakuwa na fikra za hapa hapa tu, fikra finyu. Kiongozi lazima uwe mbunifu. Lazima uende na wakati. Uwe mbunifu na pia lazima uende na wakati. Ndio sifa ya kuwa kiongozi. Lazima uende na muda. Usimamie rasilimali zako ipasavyo. Pasipo kuwepo any kind of corruption, any kind of kleptomania, any kind of embezzlemania. Lazima kiongozi usimamie vizuri, uwe mbunifu, uende na muda. Dunia sasa inashindana. Kuna vita vya kiuchumi, kuna propaganda, kuna mambo kibao. Sasa usipokuwa makini kiongozi, utakuwa tu basi una mbwela mbwela. Sasa umoja wa kujihami umeundwa Afrika ya Magharibi. Sasa umoja wa kujihami huo kazi yake, unaweza ukawa unajiuliza sasa, Mpoki, huo umoja wa kujihami ambao umeanzishwa na Mali, Niger, Burkina Faso, malengo yake ni yapi? Majukumu yake ni yapi? Kwa nini wameunda huo umoja wa kujihami? Tunafahamu kwamba Afrika Magharibi haijakaa sawa.
Wingu jeusi Afrika Magharibi. Tunafahamu kwamba Marekani hajafurahishwa na Afrika Magharibi, kile kinachoendelea Afrika Magharibi. Tunafahamu kwamba Ufaransa hajafurahishwa na kile ambacho kinaendelea Afrika Magharibi. Tunafahamu kwamba Umoja wa Ulaya pia hujafurahishwa na kile ambacho kinaendelea Afrika Magharibi. Ndio maana Umoja wa Ulaya unapanga kupeleka vikosi Afrika Magharibi, vikosi vipya vinapangwa kupelekwa Afrika Magharibi eti kwenda kulinda amani, eti kwenda kudili na waasi Afrika Magharibi. Tunafahamu njama zao. Afrika Magharibi ni cheche kwa cheche. Afrika Magharibi ni chuma kwa chuma, ni cheche. Yani kimbembe ngurumbembe indama jali mwenda. Maana nikimaanisha kwamba mambo ni ya moto na dawa ya moto ni moto. Huko niko Afrika Magharibi. Sasa viongozi watatu wanatufundisha sisi wengine ambao tumelala usingizi wa pono. Viongozi watatu wanatufundisha sisi wengine ambao tumelala usingizi wa pono. Amkeni, amkeni nyie. Sasa umoja wa kujihami umeanzishwa. Moja ya malengo makubwa ya umoja huo wa kujihami, lengo la kwanza, kulinda serikali zao dhidi ya uvamizi wote ule kutoka mahala popote pale. Lengo la umoja wa kujihami ambao umeanzishwa mpya Afrika Magharibi. Lengo la pili, kulinda viongozi wao walioko madarakani, kwamba ukitokea uasi wowote, maana vibaraka ni wengi. Vibaraka wapo Niger, vibaraka wapo Mali, vibaraka wapo huku wapi Burkina Faso, wako vibaraka bado hawajaisha, maana hawaishaji hawa. Kwa umoja wa kujihami umeanzishwa kwamba in case ukatokea uasi wowote katika taifa lolote kati ya mataifa hayo matatu, basi huyo mwenzao asaidiwe, asaidiwe kwa hali na mali, asaidiwe kijeshi, asaidiwe kwa hali na mali, asaidiwe kijeshi. Watu wanatakiwa wawe mbele ya muda. Tumechezewa sana, tungeshafika mbali sisi kama Waafrika kimaendeleo, ila tumeibiwa sana, na kwa bahati mbaya sana Waafrika wenyewe ambao tumewaamini tumewachagua wameenda kwa wizi. Ndio maana Afrika iendelee. Sasa Ibrahim Traore, Abdourahamane Tchiani na Assimi Goita kutoka Mali ambao wameamua na akili nyingi zote hizo wamepewa na Vladimir Putin, wamenikumbusha mbali sana katika historia. Wamenikumbusha mbali sana. Mwaka tarehe 25, sitaacha kutaja mara kwa mara, mwezi wa 5 1963, katika hotuba ambayo alitoa Kwame Osagyefo Nkrumah, rais wa kwanza wa Ghana na rais wa kwanza bara Afrika na mwenyekiti wa kwanza wa Pan-Africanism na mwenyekiti wa kwanza wa Umoja wa Mataifa huru wa Afrika na kiongozi wa kwanza aliyezisaidia nchi za Afrika kupata uhuru, alisema kwamba katika hotuba yake ya Africa Must Unite or Perish, aliyetoa Addis Ababa Ethiopia, alisema kwamba lazima Afrika tuunde jeshi letu, tuwe na jeshi moja, jeshi ambalo tusaidia sisi kulinda amani ndani ya Afrika, ulinzi na usalama dhidi ya manyang'au, dhidi ya wavamizi kutoka nje. Ndivyo alivyosema Kwame Osagyefo Nkrumah. Maneno ya Kwame Osagyefo Nkrumah aliyarudia Muammar Colonel Gaddafi akiwa ni mwenyekiti wa Umoja wa Afrika mwaka 2009 katika hotuba yake aliyozungumza kuhusu Afrika, ndio kupelekea kifo chake. Asante sana baba wa kivita. Ni mimi basi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya na kusalimu kutoka ukubwa mwa Afrika. Asanteni wote ambao mmeendelea kutufuatilia, wote ambao mmeendelea kutusupport au kunisupport mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Mwenyezi Mungu mwenye vyote, ambaye sio muumbaji bali ndio chanzo cha uumbaji, akapate kuwatia nguvu na kuwapa maisha yenye fanaka na hidaya zake nyingi. Asante sana Asante sana. Hussein Madebe kutoka Kawe, Jackson Balagi kutoka Dar es Salaam, ndugu yangu Raymond kutoka Marekani, na wengine wote, na ndugu yangu kaka yangu siwezi kumtaja hapo kutoka Italy. Mwenyezi Mungu awe nanyi na wengine wote ambao mmeendelea kutupa maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha ya michango michango. Mzaa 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 wa mbuzi